Tanzania imefikia idadi kubwa ya watalii. Mimi hapa naangalia wa kimataifa kwa sababu hawa ndio wanatuletea dola. Watalii idadi kubwa kabisa iliyowahi kufikiwa katika nchi yetu ni mwaka 2019, miaka kama minne mitano iliyopita. Tulifikisha watalii kama 1,500,000. Ndio rekodi ya dunia ya Tanzania katika kuleta watalii wa kimataifa, 1,500,000. Andikeni hiyo vizuri. Ikaja COVID 2020, 2021, dunia yote tukavurugwa. Kwa mujibu wa taarifa ya Benki Kuu ya Tanzania iliyotolewa juzi ya mwezi Septemba, watalii wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali wamefika 1,700,000. Kwa maana yake, kwanza Royal Tour imetusaidia kurudi kwa haraka katika wakati ambao mataifa mengi bado hayajarudi kwenye level za kabla, na sasa tunavunja rekodi ya nchi hii. Taifa hili katika historia yake tangu lianzishwe halijawahi kufikisha idadi ya watalii wa milioni 1.7 kwa mwaka. Leo hii Tanzania tumeshaifikia na hapo bado hatujafika Desemba mwaka huu. Rais ametusaidia, amekwenda huko kote, watu wana react, wanafurahi, wanakuja nchini. Kuna jambo jingine la pili. Kuna watu wananiuliza, hivi hawa wazungu wote wanaokuja dola vipi? Tunapata fedha? Sasa sikilizeni kwa makini sana. Tanzania, narudi tena 2019. Kiwango cha juu cha mapato kwenye sekta ya utalii kwa ujumla wake kiliwahi kufikia dola bilioni 2.5. Bilioni 2.5 ni sawa sana kama trilioni 3. Tumekuja kuzindua Royal Tour leo miaka miwili baadaye, ongezeko la watalii mmeliona, lakini pia niko hapa Tanga kuwathibitishia kwamba kazi hii imekuwa na mafanikio makubwa. Watalii wameongezeka, lakini mapato ya sekta ya utalii yameongezeka. Kwa ripoti hii iliyotoka juzi ya BOT, mapato ya sekta ya utalii yamefikia dola bilioni 3.1 ambazo ni sawasawa na trilioni 6 kwenda 7 huko, kutoka trilioni 3. Sasa hapa tufanye hesabu tu, tuliingiza bilioni 7 kufanya Royal Tour. Bilioni 7 imetutoa kutoka trilioni 3 mpaka trilioni 7. Hii ni uwekezaji au ni kujikweza? Huu ni uwekezaji, si ndio?
Yes.
Maana yake tumefanya project ambayo na sio leo na hapa bado, yani faida hizi tumeingiza bilioni 7 tumepata trilioni 3 mpaka 4. Hii nadhani ni faida kubwa sana. Lakini la pili, haya mapato ni mapato makubwa kuliko wakati wowote katika historia ya sekta ya utalii nchini. Lakini mimi nina challenge moja na katibu mkuu mwenzangu mmoja wa madini. Mpaka mwezi Julai mwaka huu, sekta ya madini ndio ilikuwa inaongoza kuleta fedha nyingi za kigeni. Mpaka Julai mwaka huu. Agosti nikachukua show. Kwa kuanzia mwezi Agosti, haya mapato tunayoyataja hapa ya dola bilioni 3.1, maana yake pia nyingine ni rekodi nyingine tumeweka. Kuanzia mwezi Agosti, sekta ya utalii nchini ndio sekta inayoongoza kuleta mapato mengi ya kigeni kuliko sekta yoyote nyingine. Actually madini walikuwa ndo wako juu. Tuliokuwa tunawazidi nyuma, baada ya COVID tukashuka, dhahabu ikapanda, sasa wenyewe tumerudi wenye nchi. Kwa hiyo kuanzia Agosti sekta ya utalii imeongoza, kuanzia mwezi Septemba tumeongoza na mpaka hiyo Oktoba tumeongoza. Na mimi naona ni indicator tu kwa sasa, sioni kama tutashuka chini, labda kutokee sekta yetu pia ni ya kuiombea, si ndio? Inaweza ikatokea kimbunga ukasikia watu wakashuka wasije, lakini kama Mwenyezi Mungu ataendelea kutusaidia, hali itulie, dunia itulie, watu wazidi kusafiri, maana yake ni kwamba sekta yetu ya utalii itaendelea kuongoza katika mapato ya kigeni tunayoingiza serikalini. Na kwa sasa tuko kwenye roughly sekta nyingine zote zinachukua asilimia 75, zote zinagawana kwa wengine 2, 3, 10, 20. Sisi peke yetu tunachangia kwenye mapato ya serikali ya fedha za kigeni kwa asilimia 25.